Tanzania, mambo vipi Afrika, na kukaribisha tena katika sehemu ya 4 ya mafunzo ya forex trading, yani biashara ya pesa za kigeni, na mimi naitwa Frado FX na hii ni Frado FX Academy. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 3 na huu ni mwendelezo wake, na leo nitapenda kuwajulisha special kuhusu sasa ni muda gani au ni masaa gani ambayo yanakuwa sahihi zaidi kwa kufanya biashara ya forex. Biashara ya forex huwa ina muda wake wa kufanyika, na siku za Jumamosi na Jumapili biashara hii huwa haifanyiki, na hivyo basi huwa inafanyika siku 5 ndani ya wiki. So leo utaenda kujifunza ni masaa gani ambayo yanakuwa sahihi zaidi kwa kufanya biashara hii ili iweze kuingiza pesa zaidi. So kufahamu ni muda gani sahihi, ni lazima ufahamu ni watu gani ambao wanahusika na biashara hii na ni muda gani wanakuwa active. Kuna masoko manne ambayo ni makuu katika biashara ya forex ambayo yanapatikana Sydney, Tokyo, London, lakini pia New York. Na lazima ufahamu watu ambao wanajulikana kama market players ambao ndio wanafanya movement ya price katika biashara hii ya forex. Watu ambao wanahusika kabisa namba moja ni mabenki makubwa au wanaita kwa Kiingereza the super banks, ambapo kuna UBS ambayo hii ni Union Bank of Switzerland, inapatikana Switzerland, na hii iliweza kufunguliwa mwaka 1862, na takwimu ambazo zimetoka mwaka 2017 zinaonyesha kuwa UBS ni benki ya 17 kwa ukubwa duniani. Lakini pia benki nyingine ambayo ni Super Bank ni Barclays ambayo inapatikana London makao makuu, lakini pia kuna Deutsche ambayo inapatikana Ujerumani in Frankfurt, na hii ni benki ya 15 duniani ukiangalia takwimu ya mwaka huu ambayo imeweza kutolewa. Lakini mabenki haya makubwa ndio ambayo yanafanya movement ya price, yanafanya exchange ya pesa. That's why basi unapokuwa unafanya trade unaona kuna movement ya up and down katika zile chati zako ambazo tutaenda kuziangalia huko mbele. Kwa hiyo haya ndo makampuni makubwa ambayo yanasababisha movement ya soko, na hivyo basi lazima ufahamu ni muda gani yanakuwa active. Ukiangalia UBS ipo Switzerland, kwa hiyo utaangalia je, Switzerland kuna aina gani ya pesa? Je, na muda huu watu wa Switzerland wanakuwa macho au wamelala? Ukiona wapo macho, basi huo utakuwa ni muda sahihi wa kutrade pesa ambayo inapatikana Switzerland. Sijui kama tumeelewana. Lakini pia namba 2 market player ambao wanahusika katika soko la forex, namba 2 ni large commercial companies, yani makampuni makubwa ya kibiashara. Kwa mfano kampuni kama la Apple ambalo lipo chini ya Steve Jobs ambalo lipo nchini Marekani, mara nyingi huwa linaweza kununua bidhaa especially electronic parts kutoka Japani, na hivyo basi ya USD ambayo ni pesa ya Kimarekani inakuwa inabadilishwa na pesa ya Kijapani ambayo ni Japanese yen, na mwisho wa siku basi soko linayumba kwa sababu ni makampuni makubwa ambayo yanatoa oda kubwa sana. Kwa hiyo utaangalia ni muda gani basi Marekani wanakuwa macho na ni muda gani basi wewe unaweza ukafanya exchange yako online kwa kuangalia ni pesa gani ipo active na ni mataifa gani ambayo yapo active. Lakini pia namba 3 ni serikali yenyewe na yenyewe. Ukiangalia central banks, kwa mfano European Central Bank, Bank of England, Federal Reserve, hizo ni benki kubwa ambazo tunaziita market players. Lakini pia kuna speculators. Speculators ni watu ambao wanafanya guessing, wanahisi. Mfano mimi ambaye nafanya hii biashara naitwa speculator kwa sababu naangalia either by technical analysis au fundamental analysis, basi na decide kwamba sasa hivi ninunue au niuze pesa fulani au pair fulani. Kwa hiyo ni market players wakubwa. Na sasa nikupeleke moja kwa moja katika market sessions, katika muda ambao ni sahihi, masaa ambao ni sahihi wewe kufanya biashara. Mfano tukiangalia soko la Sydney, Sydney hii ni mji ambao una watu takriban milioni 4 na kuna movement kubwa sana ya watu, na ni mji ambao unapatikana mashariki ya Australia. Sydney inafunguliwa saa 7 za usiku na soko hili linafungwa saa 3 asubuhi. Na kwa hiyo muda ambao ni sahihi wewe wa kufanya biashara especially wa hela ambazo zinapatikana Australia, na hela hizo ni New Zealand dollar na Australian dollar. Hizi ni pesa ambazo zimewekwa katika soko hili, na hivyo kuanzia saa 7 usiku hadi saa 3 asubuhi ni muda mzuri zaidi wa kufanya trade wa pair especially Australian dollar na New Zealand dollar. Lakini pia ni Tokyo session ambayo yenyewe inakuwa macho, soko hili linakuwa macho, linafunguliwa saa 8 za usiku na linafungwa saa 4 asubuhi. Na Tokyo ni mji ambao unapatikana Japani, na hivyo pesa ambazo zinakuwa active katika muda huu katika soko hili ni Japanese yen pamoja na CHF. Na hivyo basi ukitaka kufanya trade ni vizuri zaidi ukitumia pair hiyo ya JPY CHF muda kama huu, kwa sababu soko linakuwa active. Lakini pia soko namba 3 ni London session, na hili linafunguliwa saa 4 asubuhi na linafungwa saa 12 jioni, na pesa ambazo zinafanyika hapa ni pesa ambazo zinapatikana London ambazo ni Euro pamoja na Great Britain Pound, ambazo ni vizuri zaidi ukizitrade muda kama huu, yani kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Soko ambalo ni la mwisho na ni kubwa zaidi, linachukua zaidi ya asilimia 84 ni New York session, ambalo jenyewe ili hufunguliwa saa 9 jioni na linafungwa saa 5 usiku. Na soko hili pesa ambazo zinafanyiwa trading ni USD pamoja na CAD, yani United States Dollar na Canadian Dollar. Hizi zinafanyiwa trade muda kama huu, na hivyo basi muda mzuri zaidi ni pale ambapo unaona pengine masoko haya yanakuwa active, na huwa hatu trade tu katika forex pesa yoyote au pair yoyote. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukiangalia ni muda gani ambao wewe unatakiwa kufanya trade ya pesa fulani ili uweze kupiga faida kubwa kwa muda mfupi, kwa sababu the more soko linakuwa active, the more price ina move, faida ina move kwa muda mfupi zaidi, unakuwa na faida kubwa kwa muda mfupi zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu masaa hayo ambayo nimeyataja kwa kuangalia muda wa Afrika Mashariki na Kati, na ni vizuri zaidi kuifuata sheria hizo. Lakini muda mzuri zaidi ambao unatakiwa kufanya biashara hii ni muda ambapo basi unakuta haya masoko pengine masoko mawili au matatu yana overlap, yanaingiliana, na hapo ndipo price inakuwa ina move kwa haraka zaidi na unaweza ukapiga faida kwa haraka zaidi. Nilikuwa nakuletea tu mwendelezo wa mafunzo haya ya forex ambayo naendelea kufundisha pia kupitia WhatsApp group katika namba 0754958520, na unaweza pia ukanitafuta personally tukaongea zaidi kuhusiana na forex. Na nakukumbusha tu ambaye bado hujasubscribe to my YouTube channel, subscribe now kwa kugusa hilo neno subscribe lenye wino mwekundu, then litabadilika rangi, itakuja kengele kwa pembeni. Hakikisha unagusa kengele hiyo ili uweze kuwa karibu zaidi na mimi kwa taarifa zote ambazo zina trend katika forex. Jiunge na mimi kupitia my WhatsApp group, lakini pia Frado FX Instagram, unaweza ukapata details zaidi.